Na mtazamaji, na taarifa hiyo inaniruhusu mie tena nipumzike, lakini usisonge mbali. Nikirejea tutakuwa tunaenda katika makala yetu hii leo, makala Kilimo na Biashara. Karibu tena. Baada ya kutembelea rafikie wa kaunti ya Uasin Gishu na kuelezewa manufaa ya matunda ya shauku ama passion fruit kwa kimombo, Godfrey Wanyonyi aliamua kuanza kujihusisha na kilimo cha matunda hayo mwaka huu akiwa na matarajio ya kunufaika punde tu zitakapokomaa. Kwa mengi zaidi, niruhusu nipishe makala hayo ambayo yameandaliwa na mwanahabari wetu Janet Okumu.
Wanyonyi aliamua kukumbatia ukulima wa matunda ya aina ya karakara pamoja na ufugaji wa nyuki, huku akisema kuwa msukumo huo ulitokana baada ya yeye kutembelea rafikiye na kupendezwa na mradi huo.
Mimi naitwa Godfrey Wanyonyi kutoka Bungoma County, naishi hapa Bungoma Town. Sasa hii mradi ya passion fruit imeanza mwezi wa 5 na washikadau kutoka mbalimbali nini wakatupea mawaidha ya hii passion fruits, wakatuambia hii passion fruits tulienda kwa nini Eldoret nini, wakatuambia manufaa ya hii passion fruits, wakatuelekeza vile tunaweza panda, alafu nini uzuri wake after kama umesha.
Ingawaje hajaanza kupata manufaa ya matunda hayo kwa sasa, lakini ana matumaini baada ya miezi kadhaa atanufaika pakubwa, kwani mradi huo utamwezesha hata kuwalipa wakulima wanaotengeneza shamba hilo.
Najua zimeshaanza kuweka, lakini niko na matarajio makubwa kwa hizi. Niambia after kuharvest hizi passion, najua kuna matarajio makubwa ambayo nitapata. Yenye nampatia wale vijana wasikae tu nini nyumbani wakisema ati wanatarajia kazi ya serikali. Saa hizi kazi ni ngumu kupata kwa serikali.
Hata hivyo, Wanyonyi ameelezea changamoto anazokumbana nazo haswa wakati wa matayarisho ya shamba hilo. Aidha, Wanyonyi ameweza kufanya ukulima wa matunda hayo pamoja na ufugaji wa nyuki, akisema matunda hayo yanawawezesha nyuki kutengeneza asali kwa urahisi, kwani nyuki hao hawatembei mwendo mrefu kutafuta vifaa vya kutengeneza asali.
Sinapata nini, unajua hizi flowers zenye zinakuwa kwa matunda zinatoka tu hapa kwa.